Hapa ni mkoani Kigoma katika bandari ya Kigoma iliyopo katika ziwa Tanganyika. Ziwa hili lina jumla ya bandari 18 ambazo zinafanya shughuli mbalimbali za kupakia pamoja na kupakua mizigo, lakini bandari hii ndiyo bandari kubwa kuliko bandari zote na inafanya huduma za kusafirisha abiria pamoja na mizigo kuelekea katika nchi jirani ikiwemo nchi ya DRC Congo. Na hapa meneja wa bandari hizi za ziwa Tanganyika anaeleza mambo mengi kuhusiana na huduma zinazotolewa kwenye bandari hizi zote 18 zilizopo katika ziwa Tanganyika.
Hii miradi ambayo inaendelea mpaka sasa hivi, mradi wa Kibirizi na Ujiji zimeshafikia 68%, na matarajio ni kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu hiyo miradi itakuwa imeshakamilika. Na miradi hii ikikamilika, tunaamini kabisa kwamba utendaji kazi mzigo utakuwa umeongezeka mara mbili ya. Na kuzungumzia pia kuhusu mzigo ambao uko Dar es Salaam. Nimesema kwamba Dar es Salaam inahudumia takribani 83% ya mzigo ambao unakwenda transit, mzigo wa nje. Na katika asilimia hiyo 83 ni mzigo ambao unakuja katika bandari za katika nchi ya DRC Congo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mzigo huu mwingi ambao of course mwingine unapita kwa njia ya barabara, lakini mzigo 48% inapita katika bandari hii ya Kigoma.
Mawakala wa bandari hii ambao ndio wadau wakubwa wa bandari hii kwa ustawi wake kwa ujumla wana haya ya kueleza.
Kwa majina anaitwa Mbaraka Hamul Said, ni mkurugenzi Falcon Marine Transportation ambayo ni wakala wa meli. Tunafanya shughuli zetu hapa bandarini Kigoma na ndio makao makuu yetu. Shughuli zetu kubwa sisi ni kusafirisha mizigo kutoka Kigoma tunapeleka Kalemie DRC, Uvira na Bujumbura Burundi. Hiyo vile vile tunasafirisha mizigo kutoka Kasanga kuelekea Kalemie na Bujumbura. Kwa huduma za bandari kwa sasa hivi tunaridhika nazo. Tunaridhika nazo kwa sababu hakuna tena ucheleweshaji kama nilivyosema hapo awali kwamba spidi ya kazi imekuwa kubwa. Umeona document zinapokuwa tayari basi na upakiaji unaongezeka. Hata masaa yale ya kazi ambayo zamani tulikuwa tunayaona kwamba yamekuwa yakipunguzwa mpaka saa 9 mwisho, sasa hivi kama mzigo upo wana extend masaa ya kazi mpaka usiku tunafanya.
Sasa changamoto kubwa hasa sisi ambao tunasafisha shehena kwenda nchi jirani ambazo kwa hivi sasa tumekuwa na ushindani, tumekuwa na changamoto na baadhi ya taasisi za serikali ambazo tukisema vizuri tuna kama TRC, mizigo mingi inakuja kwa kuchelewa kiasi kwamba hatufikii malengo ambayo tuna target ambayo tumejicommit kwa wateja wetu kwamba ndani ya siku 20 tutakuwa tumekabidhi mzigo, lakini bado tuna ahadi nyingi, lakini hizo ahadi zimeshindwa kutimia kwa wakati. Mfano mzuri mnaweza mkaona leo tuna meli hapo tunapakia tani 1000, lakini tumeshindwa, imetubidi tuchanganye mzigo ngano na simenti.
Nyuma yangu mnaona kuna behewa hizi hapa. Hizi behewa ni za ngano. Hii hapa ni meli ilikuwa inasubiri hizi behewa muda mrefu. Kwa kawaida ninavyojua behewa kutoka Tabora kufika hapa, ili hii bandari mnayotaka kujua inafanyaje kazi, iweze kuperform na kufanya kazi vizuri, ni mpaka huyo mzigo ufike hapa. Mzigo umefika Tabora, hii meli na zaidi ya wiki ikiwa hapa inasubiri huo mzigo, maana tunaandaa, ni maandalizi ya kwamba mzigo unapotoka Tabora ukute meli iko hapa, tufanye, ina maana ile kudispatch mzigo ifanyike kwa haraka. Hii meli na zaidi ya wiki hapa.
Baada ya malalamiko kutoka kwa wadau mbalimbali wa bandari hii ya hapa Kigoma, tukamtafuta station master wa TRC aweze kutupa ufafanuzi ni kwa nini mabehewa yamekuwa yakicheleweshwa na kwa nini kumekuwa na uchache wa mabehewa hayo. Na hapa station master anatueleza mpango ambao serikali imekuja nao ili kutatua tatizo hili.
Kwa jina anaitwa Ali Shamte, ndiye station master mkuu wa kituo hichi cha Kigoma TRC.
Okay, naomba utuambie kuna malalamiko ya upungufu wa mabehewa hapa kiasi kwamba shehena inachukua muda mrefu takriban siku 7 kushushwa katika bandari hii ya Lake Tanganyika.
Kadhia hiyo ipo, lakini kwa pamoja serikali na management kwa mwaka jana zilijipanga kukarabati behewa 600 kwa ajili ya kupunguza kadhia hiyo ya uchache wa hizo behewa, na kwa wateja wetu wasikereke sana. Na hivi tunavyoongea tayari mafundi wako kazini tangu mwaka jana, na hizo behewa nyingi zinatembea.
Zina alama maalum, ukiziona unajua hizi behewa ndio zile miongoni mwa zile behewa zinazokarabatiwa. Yaani na alama kama 1 kwa 600 au 40 kwa 600, 50 kwa 600. Unajua hizi behewa ndio zile miongoni mwa zile behewa za mradi wa ukarabati hizo behewa kukidhi kero ya wateja wetu.
Bandari hii ya Kigoma inahudumia nchi mbalimbali zilizopo karibu na mwambao wa Ziwa Tanganyika, lakini nchi nufaika ambayo inapata manufaa makubwa ni nchi ya jirani ya DRC Congo.